Oh madam, mzigo wako.
Safi sana. Kiukweli mnajua kazi. Sasa sikizeni. Hii mada naomba iwe kati yenu nyinyi na mimi. Sitaki mtu yote ajue.
Yaani madam, ondoa wasiwasi kabisa. Yaani si vijana wako wenyewe tunatukubali, au sio? Ondoa wasiwasi.
Wetu asia
Ondoa shaka madam, si vijana wako kabisa, ondoa shaka kwa hilo.
madamu, ondoa shaka, si vijana wako tuamini kwa hilo.
Sawa. Basi shikeni hii.
Ndio tulia.
Tulia,
Ili Classic baby.
sisi tuishi na hii shana, sisi tuishi na hii simu.
Tutaishi na yeye. Yaani kilosa, kilosa.
Wewe
Basi sawa, haina shida.
big up sana mama.
Oh madam.
Aya, sawa.
Oya sister. Sister. Oya sister. Sister.
Nini sister hizo nini?
Hebu tulia.
Shika simu yako inaita.
Nani tena?
Choki.
Ah, kumbe Choki. Subiri dakika moja. Halo. Anaambie Choki. Poa poa. Shida? Shida gani tena? Oh, ama tulia kama dakika 3 hivi nitakutumia. Sasa niko busy kidogo. Ah, sasa.
Sasa hivi mimi napishana na Sela na Sinza. Na dhamira zangu zinaniambia wanatoka hapa.
Sasa atakumaanisha nini?
Angalia vitu vyako kama vipo sawa. Si unajua wale waizi.
Hivyo una akili? Mimi uniacha ndani nafanya kazi zangu za muhimu, wanitoa hapa nje kuna maneno yako pumbavu.
Kwa hiyo sister nataka kuniambia kuwa hujui kama kina Sinza ni waizi, si ndio?
Hebu funga hilo domo lako. Kama ushaanza kuvuta bangi zako, tuheshimiane.
Kwa hiyo sister, mimi navuta bangi. Ah, sawa. Hata subiri vitu vianze kupotea hapa ndani alafu useme mimi.
Wife, afadhali umeamka. Na sasa nielezee kitu gani kinkutokea, kwa sababu ile time umekuja alia kweli yani. Haukunielezea vizuri, nasikia tu sijui umeibiwa, sijui umefanywa nini. Ha? Wife, niambie sasa, hii wakati mzuri wa kuniambia umefanywa nini. Nielezee basi wife.
Pale nilivyotoka nikakwambia naenda kwa Mariam ili anisaidie na pesa tuje tumlipe Madevu pesa yake. Hapo njiani kati tu nikakutana na vibaka wamenipiga, wakaniibia simu na zile pesa nilizokuwa nimetoka kuazima.
Pole mke wangu. Labda unafahamu alokufanyia kitendo hicho.
Hapana, mi siwajui.
Sawa basi usilie mke wangu, sawa? Wasikia njaa? Sawa, acha basi nikamcheki rafiki yangu hivi nimwangalie kama ataniangalia kitu, sawa? Nyamaza, sawa? Wife, mimi natoka hivi naelekea dukani.
Naam.
Labda ungependa kula nini?
Sima, mchicha, kata shingo. Tena sima yenyewe laini laini.
Ah, sawa mke wangu, acha niwahi dukani nikija nikupikie kasima kalaini. Sawa?
Haya.
Mm. Ah, sawa basi ubaki salama.
Haya, ni salama.
Mwenyezi ananiadhibu, maana sioni pema, kila siku ni dharubu. Siwezi sema mwenzenu nisije nkakufuru. Namwomba Rabana anionyeshe japo nuru. Mi bado, mi bado, bado mimi natafuta, mi bado, mi bado, sijapata pa kushika, mi bado, mi bado, bado mimi natafuta, mi bado, mi bado, sijapata pa kushika. Shida, oh shida, shida, oh shida,
Anifa vipi, mbona uko hivyo kama uko sawa?
Acha tu yalonikuta, yaani huwezi amini.
Mkutana nini?
Baada ya kutoka kwako pale uliponiazima zile pesa, nikasema niende nikaeke kwenye M-Pesa nimtume mwenyewe pesa zake. Njiani nikakutana na vibaka wameni, ndiyo vibaka,
Vibaka
shida, oh shida, shida, oh shida, shida, oh shida, shida, oh shida.
Sasa hizi ndaza.
Poa sana, karibu.
Asante, naona malimali hapa.
Leo zimeingia kila kitu.
Ah, sawa, unakata shingo pia?
Wako kata shingo.
Oh, sawa. Basi fanya hivi, mfungie kata shingo ya shilingi 30, tomato za 20 na kitunguu cha 10.
Hivi hapa ndo tunamaliza ile deni ama?
Deni
Hujui kama dai wapi?
nadaiwa kivipi yani?
Mtu wako alikuja akachukua vitu akulipata pesa.
Nisaidie tu kwa leo ndugu yangu Ndaza.
Ulifanya hivi, kama una pesa uondoka tu. Sitaki tusumbuane. Kibanda changu mwakifilisisha mwakiona hamna hata vitu. Vitu yani vitu natafuta kile sipati. Cheki kama una pesa toka tu.
Nisaidie kwa leo ndugu yangu.
Ama tika mkutemizi wewe toka tu enda zako. Tafadhali wewe nenda tu.
Sawa ndugu yangu.
Watu wengine sijui hata wakoje, yani kila siku kulipa na madeni na dai hawakuji kulipa, sijui sababu gani, wamfilisisha tu kibanda, ngoja ifishike tu na tania.
hawajakumiza sana lakini.
Si sana lakini nashukuru.
Wawajua hao watu waliokupiga?
Hapana, siwajui na wala sidhani kama atakuwa watu wa mtaa, maana sijawahi ona machoni.
Na kwenye huu mtaa wetu hakuna vibaka, sijui watakuwa wa wapi basi. Basi mtaa wetu ushaharibika.
Ndio hivyo ndugu yangu,
Haya, pole mwaya.
asante.
Basi mimi hata nilikuwa naenda zangu dukani nikasema nikupitie hapa, lakini venye hujisikii vizuri, cha nikupe kitu kidogo utajishikilia mwenyewe, kama utanunua dawa pia sawa. Haya, shika hii utanunua dawa Saiba.
Sawa, asante, ila usijali Mariam, pesa yako mi nitakulipa.
Usijali shoga yangu, mimi na wewe hatuachani.
Haya, asante.
Haya, acha mimi niende, nilikuwa naenda zangu hapo dukani. Haya, kwa heri.
Haya, karibu.
Asante.
Nashangaa kila kukicha, mwili unashindwa piga, sijui naumwa na kichwa au miguu ndo inashindwa kita. Labda nyota imesita, sioni pa kushika, naishia kupapasa, nusra kuchoshwa na maisha. Naona ni kama Mwenyezi ananiadhibu, maana sioni pema, kila siku ni dharubu.
Vipi tena, mbona hivyo?
Sio kwema mke wangu. Kuntoka kwani kujaenda saa nafanikiwa kupata unga kweli. Lakini sasa mboga hapo kwa mboga ndo mtihani. Nilipofika kwa Ndaza amechukua pesa yote, anadai yatudai pesa zake. Yasema ulienda ukamkopesha, sijui ni kweli mke wangu ushai kwenda kukopa pale kwake.
Ni kweli. Sikukwambia hiyo siku kulikuwa hakuna mboga hapa, ningefanyaje?
Asante rafiki yangu. Nakupenda.
Mboga pia.
Yaani nyinyi badala mwaze jinsi gani mtakavyonipa kodi yangu, nyinyi mwanza kupendana. Kupendana tu.
Mademu. Kitatu.
Siku tatu nilikwambia siku mbili. Nataka kodi yangu.
Shida, oh shida,